Big Sunday Live.
Kuna wakati hizi nyimbo za Injili zilikuwa zinaenda, tunawasikia mpaka kwenye club zinachezwa, na hata kuna baadhi ya sehemu za starehe zilikuwa zikichezwa. Kitu kama hicho kwa nyie ambao watunzi wa hizi nyimbo kinawachukiza
Hapana, ndio tunachotaka. Yani mfano mtu kama mimi, yani nimefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba tunapenya mpaka huko, kwa sababu tunataka na kule zipigwe.
kwenye clubs na nini?
Yes. Hata sasa hivi hata kama mkitaka mapiano ndio ya kuwatoleeni.
Okay. Oh, I like that.
Oh yeah. Amapiano ya upako hiyo.
Upako.
Upako wa
Ya
Upako.
mapiano.
upako sasa, yeah.
Jioni ya leo wa mapiano.
Yeah.
Upako.
Hallelujah.
Amen.
Yeah.
Oh yeah.
Also,
Jesus is Lord.
Mimi nadhani WLB wakati tunapiga story international right there.
ilikuwa ni moja ya swali yangu. Yeah.
Wakati naendelea kupiga story hapa, utatutafutia beat moja, tukimalizia story atatupa kama kionjo.
La mapiano.
Endelea ku get busy for that.
Tuone leo.
Yes, tuendeleze story hapa. WLB, work on that.
Na okay, Christina, umesema kwamba hata ikibidi uimbe amapiano, lengo ni kuwafikia wale ambao wanatakiwa kufikiwa.
Oh yeah. Yeah. Kabisa, kabisa.
Tumeona katika nyimbo yako ya Shusha Nyavu umefanya kazi na producer ambaye anafanya muziki wa Bongo Flava, talking about Abbah Process, lakini pia video tumeona umefanya na Hanscana.
Yes. Yes. Yes.
Nini kilikupelekea mpaka kuamua kufanya kazi na producer ambaye anafanya muziki si wa kiinjili, it's not a gospel, ni Bongo Flava?
Yeah. Yeah.
Nini ambacho kilikuinfluence?
Naheshimu talent, that's number one.
Okay.
Naheshimu sana talent kwa sababu mtu hawezi kufika tu akaanza kubuni vile vitu bila talent. Na talent ni talent. Any talent is from God.
Yeah.
Vyovyote itakavyokuwa.
Oh yeah.
So pamoja na kuheshimu talent pia nataka ubunifu, nataka kitu kipya na huwa natafuta.
Yeah.
Oh yeah.
So for me, wakati natafuta nilitamani kwenda the other side. Nikijua kwani mtu akipiga kinanda, kinanda kina dhambi gani? Mtu akiweka kwenye zile mashine zina dhambi gani? Si ninachokitaka ni kitu kizuri.
Yes.
Kama mtu ana mambo yake mabaya si ni ya kwake, lakini kinanda hakina dhambi, melody haina dhambi, haina kitu chochote, but hata kama zingekuwa na dhambi, kazi yangu ni kwenda kutakasa and then we bring the best out of it.
Yeah. I like that.
Nice.
Wow.
Ulikutana naye vipi? Yaani point yangu ni kwamba ulikutana vipi na Abba na why Abbah Process?
Kwanza nilianza kukutana na Hanscana. Hanscana amekuwa kijana mwema sana kwangu. From day one ambao nilimtafuta, alikuja mpaka Manzese. Mimi ni wa Manzese.
Okay.
Wow.
Yes. Katika environment ile very low, alikuja na tulispend like 2 hours. Hatuna mazoea but then, lakini akafunguka, akaanza kuzungumza, akanielezea alivyotoka. So nikahisi kama is a person like me, somebody like me, yani kama tuna share story, yes, somehow tuliconnect.
Mmeconnect. Yeah.
Then nikasema you are the best person. And by then injili, mtu wa gospel asingeweza kwenda kwa maproducer kama Hanscana kwa sababu it's very expensive.
Oh yeah. Yeah.
Si wote tunafahamu.
Yeah.
But nikasema for the sake of the gospel, maana hata injili nayo pia sio cheap, ni kitu expensive. How do you see me? Am I cheap?
Hell no, hell no, hell no.
Injili sio cheap. So tukienda kwa hawa watu expensive ambao kina Diamond wanaenda kwao wanasema no, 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 the same same people wataproduce injili. So hivyo ndivyo tulivyoanza na Hanscana, and then Hanscana nilivyotamani kwenda kwa Abba,
Abba Process.
Yeah.
Hanscana ndo alinilink sasa kwa Abba.
Okay.
Yes.
I like that. Umezungumzia hapa injili ni na yenyewe sio expensive. Pia umezungumzia cost ambazo madirector kama kina Hanscana wanafanya. Kumekuwa kuna mitazamo sometimes kutoka kwa watu. Aina ya mziki ambao unafanya kwa ajili ya kufikisha ujumbe, kuponya watu, au sometimes pia pesa inakuwa inahusika.
Yeah. Yeah.
Like tunaona kuna baadhi ya wasanii wakifanya mziki inabidi mziki walipe. Kwako ni the same?
Kwangu pesa is not a thing kabisa. Kwangu maisha. Na maisha is more important. Alafu maisha ninayotafuta mimi yanakuwa ndani yake kuna pesa. Unajua kuna wakati unaweza ukapata pesa alafu hizo pesa hazina maisha.
Oh yeah. Oh yeah.
So for me ninachokiangalia sana nifanye kitu kilicho na maisha. So injili ninayoifanya nikiandika mistari, niandike mistari ambayo mtu yeyote akisikiliza, hata kama sijakuwepo pale, kama alikuwa analia, ainuke afute machozi and then aseme I'll try again, I'll do it again.
Oh yeah. Yeah.
Nimencourage mtu, nimtoe mtu mahali alipo, kwa sababu kuna vitu ambavyo Lil Ommy, kuna maisha unayapitia, watu wengi hawayafahamu.
Yeah. Yeah.
Unawaonyesha sehemu ndogo sana, lakini kumbe na wewe waga unalia, ila kukicha unafuta machozi, unaenda pale na kila mtu anakuona this is my role model, my role model, lakini hawajui role model analia.
Yeah.
So ninachokifanya ni ile ninapoandika ni kuwaonyesha it is possible, you can still make it, you can still do this.
Oh yeah.
Yani unaweza ukasogea.
Yeah.
Yeah.
Talking about wewe uandishi wako, Kuna feeling huwa inakuja au sometimes huwa una connect na Mungu na God, ndio maana unapata uandishi, kwa sababu nadhani kwenye gazeti la Habari Leo walitaja wakasema nyimbo zako ni za kweli kabisa na zinaponya.
Yeah.
Nadhani kuna research waliifanya na wewe mwenyewe ukakubaliana nayo hiyo. Sometimes ukikaa mwenyewe labda kwenye ndoto, kwenye maisha ya kawaida, somehow somewhere una connect na God na Mungu, ndio maana feeling kama za kuandika nyimbo kama hizo za kuponya zinakuja.
Yani all the time, for me to survive, for me to be who I am, yani kuwa huyo niliye hapa leo, lazima ni connect na source. Source yangu mimi ni Mungu. There's nothing I can do nikiacha hiyo source. So anytime nikitaka kufanya kitu, waga kuna kona naenda nasema, God, I am here. I need you again. Alafu anatokea, alafu ananipa ujumbe, alafu ananiambia kuna vijana sasa hivi watakao pale Sunday Live wanataka kusikia kitu fulani. So anasema nenda uongee haya. Then
Oh yeah.
Yeah. Can we get an amen? Upako upo leo hapa.
Big Sunday Live.